Samahani, Juma anadai kuwa yeye ni mpishi wa rais.
Mpishi wa rais? Juma, mbona unadanganya? Mimi juzi nimekuona na Mama Pima ukipasua sahani.
Ndiyo Mama Asha, nakubali. Nimekuwa tu nadanganya Asha ili kumvutia.
Si lazima udanganye ili kumvutia mtu. Ukweli
Juma, unajua si vizuri kudanganya ili umvutie mtu. Kuwa tu wewe mwenyewe.
Nimekubali Asha. Kuanzia sasa nitakuwa mkweli.
Hivyo ndivyo inatakiwa kuwa. Si ukweli tu, bali pia uaminifu.
Sasa hiyo ni hadithi nzuri sana. Wacha niondoke kabla sijacheka nikakaa vibaya hapa.
Samahani, kabla uondoke, ningependa kuomba msamaha Asha. Ndiyo nimekudanganya, lakini ningependa unisamehe. Natumai sitarudia tena.
Juma, nimekusamehe lakini usirudie tena.
Na kama ni ukweli, unaweza kupika. Tupange siku uje utupikie huku nyumbani.
Hilo linawezekana. Nitafurahia sana kuja kupika hapa kwako.
Itakuwa vizuri kuona upishi wako jikoni.
Utashangaa Asha, nitakuletea chakula kitamu sana.
Sawa basi, tunakukaribisha.
Asante.
Kumbuka Juma, si ukweli tu, bali pia uaminifu.
Nakubaliana na hilo. Nitatilia hilo. Nitakuwa mwaminifu na nitafanya yote ambayo yanahitajika, Mama Asha.
Juma, unajua ningependa kujua zaidi kuhusu wewe.
Ndivyo Asha, nitajifunua kwako na utajua mengi kunihusu mimi.
Juma, kumbuka uhusiano unahitaji uaminifu na ukweli mwishoni.
Na Juma, kumbuka kuwa sio lazima uwe mpishi wa rais ili upende. Kutoka ili upende ili kuwa mwaminifu kwa kila mtu. Na kuwa lazima uwe mzuri kwa kitu unachoongea.
Asante Mzee Makame. Nimeshukuru sana kwa wosia yako. Natumai nitafanya yote ambayo umesema.
Juma, kumbuka kuwa ni lazima uwe mwaminifu kwa kila jambo unalosema. Wacha mimi nikaondoke.
Sasa nyinyi wawili mkaende mkazungumze.
Asante Mama Asha. Nina mengi ya kukuambia Asha.